Wangapi wanamsikia Darassa humu ndani?
Ndio utajua ujui, utajua ujui, hapo utajua ujui. Hayo matusi ya mashabiki utajua ujui. Kaleta dharoba hapo.
No, namsikia. Umemsikia Darassa? Kuna mtu ashakupa comment kama hiyo? Na unaichukuliaje comment kama hiyo?
Comment naichukulia kama changamoto, lakini isipokuwa mwishoni kabisa alipiga outro ni msanii wa Darassa anaitwa G-Boy.
Wewe mziki wako kufananishwa na mziki wa Darassa, kuanzia imba yako, flow yako, hadi na jinsi unavyoform mistari yako.
Yeah.
Ukiambiwa unafanana na Darassa, wewe unaichukuliaje mwanangu? Tutakusikia wewe lini sasa?
Au kunisikia mimi ndo kama hivyo
Lini tutamwambia Darassa unafanana na Latino sasa? Wewe sasa hivi tayari we have a Darassa.
kwa sababu unajua tayari Darassa ni msanii mkubwa na kishatangulia na kishapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo kufananishwa naye pia inaweza ikawa inanipa changamoto, lakini tunaweza tukabadilika hata mbele ya safari, kwa sababu hata yeye pia hakuanza kwa staili ambayo sasa hivi ako nayo, si ndio?
Alianza kama nani?
Darassa unajua alikuanzia, si ndio?
Since unamjua Darassa, na hisi Darassa alianza kusound kama nani kabla haja sound kama Darassa?
Alikuwa yes. No, ni yeye kwa sababu unajua kwenye safari mtu unaweza ukajitafuta au ukabadilikia katikati ya safari, kwa sababu of course comment kama hivi ninavyozipata zinanipa changamoto, ndio.
Kwa nini usingebadilika hapo mwanzo?
Na hiyo ukija kuangalia sema simuigi, ila isipokuwa labda ndo huwa inatokea hivyo, ila sio kwamba namuiga, hapana, simuigi.
Kwa sababu ni rahisi kutengeneza soko lako mwenyewe kama ungetafuta sound yako, kwa sababu mwisho wa siku unayemuuzia ni yule anayesikiliza pale, na kama comments tayari zimesha sound kama zinakuja zinasema una sound kama Darassa.
Yeah, of course. Ndio.
Kesho mimi kwenye show nikiambiwa ni kuchagua wewe au Darassa, mimi namchukua Darassa. Umeelewa? The same way wabongo wanavyofanya mapiano, and then niende kule nikamtafute Maforosa au take Maforosa, nitamwacha huyo ambaye anafanya mapiano ya bongo kwa sababu yule anafanya mapiano original.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? So ni bora nimchukue Darassa original kuliko nimchukue mtu anayetaka kusound kama Darassa.
Sawa. Ndio maana nasema unajua changamoto zipo, au sio?
Utajitafuta mbele ya safari.
Sijui unanielewa. Changamoto zipo, ndo kama hizi comment ambazo nachukua. Kwa hiyo kila comment ambayo naichukua naifanyia kazi pia.
I see.
Yeah.
Utajua ujui ngoma ndio hiyo hapo, na and of course ya kwanza nyingine ambayo tuliplay before, ambayo mapenzi, mtu anaumia lakini ameamua tu tuendelee hivyo hivyo yani. Da. Pagumu, wewe kitu gani ambacho ushawahi kuvumilia sana kwenye mahusiano yako ukasema jamani da, sawa tu, ngoja tu nivumilie?
Ah, mi naweza nikasema hakuna kwa sababu hapana, sio kama mimi sio mvumilivu, ila nahisi mwanzo ilikuwa utoto utoto, yani sijawahi kuingia katika mahusiano ya kiserious kabisa.
Kwa hiyo sio mvumilivu kwenye mapenzi.
Yeah.
Una paka sasa hivi na una umri wa kupiga kura.
Yeah. Yeah.
Yaani unaingia jela watu wazima yani na bado huja nani.
Kabisa kabisa. Yani sipo kwenye mahusiano ambayo yako serious.
Na wala hujawahi kuingia kwenye mahusiano serious tokea utu uzima wako.
Hapa sijawahi, sijawahi. Ni yale tu.
Sasa kwa nini usingeimba nyimbo kuhusu watu kama nyie sasa? Yaani ungeweza kuwafikia rahisi kwa sababu da ye.
Ah,
Kuna sisi ambao kuna maisha yametupiga mamishale. Yaani tumelengwa vitu vizito, mawe, makwenzi, yani tuna makovu ambayo hata hayaonekani tena kwa moyo. Ukituangalia tu hivi unaona sasa, dada jamani maisha yamekuchapa makofi jamani. Lakini kuna nyie ambayo hamjawahi hata kukwaruzika na mapenzi. Mimi namuonea huruma. Namuonea huruma pigo lake la kwanza, sijui litakuwa la aina gani. Da. Da. Kwa nini usingeimba nyimbo kuhusu, tusimwambie, tumwache tu hivi hivi. Kwa nini usingeimba nyimbo kuhusu watu kama nyie ambao bado hamja?
Nyimbo zipo nyingi, idea zipo nyingi, kwa hiyo hapa tumeanza tu kwa watu kama nyie ambao mishale imekuwa mingi, mtaburudika.
Sawa sawa. Sasa mimi sasa utofauti unaokuja, mishale uliyoimba kwenye hii ngoma ni ya kiivo, lakini sasa mishale yetu sisi hapa ni mishale bro.
Inawezekana ikawa umeshapitia nyuma hata kama sio sasa hivi.
Ni vizuri kama ukiimba kuhusu njaa ambayo ushawahi kuisikia. Umeelewa? Ni ngumu wewe ambao umeshibaga kila siku unakula milo mitano ukatunga nyimbo kuhusu njaa. Yule mwenye njaa kabisa anakuangalia anasema ndio umeimba kuhusu njaa, lakini bro hujawahi kusikia njaa hata siku moja.